Kwanza wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa kuweza kutufanikishia kila lililo jema ambalo tumeweza kulifanya, na pia vile vile mbali ya wadhamini wetu pia tunawashukuru ninyi waandishi wa habari. Kwa hakika shughuli zilikuwa nyingi, lakini shughuli moja tu ndio ilishika kasi, SportPesa wiki ya mwananchi. Kwa hiyo wanahabari, kongole sana kwenu. Na pia vile vile kuanzia main club sponsor, mdhamini mkuu SportPesa, you did a great job. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na hasa mwenyewe Tarimba Bas Tarimba alikuwepo uwanjani, ni mwana Yanga na alifurahia kilele cha SportPesa wiki ya mwananchi. Shukrani pia kwa brand chapa GSM, Ghalib Said Mohamed ambaye naye pia alikuja kuchagiza kuhakikisha kilele kinakwenda, na pia kijana wake ambaye ni mchapakazi Engineer Hersi Said, shukrani sana. Na shukrani kwa Taifa Gesi, Bwana Rostam Aziz ambaye alikuwepo kushuhudia wiki ya SportPesa wiki ya mwananchi na kwenda vizuri, na wadhamini wetu wengine maji ya afya pia asanteni sana, na pia official media partner ambao ni Azam TV, asante sana. Lakini pia vile vile mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Shukrani pia kwako madam, kwa namna ambavyo umeweza kuifanya kamati ya hamasa na habari ku coordinate hili kwa namna moja ama nyingine. Secretariat pia nataka nipeleke kwa ndugu yangu Hassan Bumbuli na Mrisho Said na wengine wote. Na kwa nini nimetaja majina? Nimetaja majina kwa sababu zile roles zao walizokabidhiwa zimefanyika kwa uweledi na kiwango cha ufanikishaji wa hali ya juu. Naweza nikatoa 100%. Mengine ni ya kibinadamu, lakini tukumbuke kwamba tuna madeni matatu ambayo bado wanayanga mnatudai. La kwanza ni uzinduzi wa duka jipya la kisasa ambalo litakuwepo papa hapa klabuni kwetu, ambalo tunatarajia hivi karibuni insha Allah biidhnillahi karim tutalizinduamo, na sisi tukiwapo katika kutengeneza ule muktadha halisi wa kwamba sisi ni mabingwa wa kihistoria, kwamba kila kilicho chetu kinaanzia kwetu kwa himaya yetu. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa ni klabu ya kwanza kuzindua duka lake kwenye makao makuu yake. Ninukuu vizuri, klabu ya kwanza kuzindua duka lake la vifaa vya michezo kwenye makao makuu yake ya klabu, ni klabu ya kwanza. Pia vile vile tuna deni ambalo tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wamezidi kutuzogoma. Jamani, kipindi hichi hamasa ilikuwa kubwa na tulitamani sana jezi original brand chapa GSM mpya ingie sokoni kabla wiki ya wananchi, lakini insha Allah hivi karibuni nayo pia tutakuja kuizindua na itaingia sokoni, na watu wajiandae, wajichange kuhakikisha mapokezi ya jezi hiyo yanakuwa ni yenye kufana, na hatutaifanya kimya kimya, tutaifanya uzinduzi huu kwa kishindo, ili mwana Yanga yote popote ulipo, uwe Songea, Njombe, Mbeya, Mwanza, siku tutakapozindua Dar es Salaam tutakwambia nenda sehemu fulani utakutana na jezi. Ndio maana tunataka logistics ziwe zimewekwa vizuri. Lakini pia vile vile tunalo deni la tatu ambalo ni kubwa kuliko hili. La kubwa kuliko hili ni la tulilisema kwa mwaka huu tutaifanya tofauti kidogo. Kubwa kuliko ya mwaka jana tuliifanya ili kutengeneza himaya kumsaidia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla, makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela, kuweza kutenda kamati ya utendaji kuweza kuisupport timu ipate kusajili wachezaji wazuri. Lakini mwaka huu inakuwa ni tofauti kidogo. Tutaianza safari ya ujenzi wa uwanja wetu uliopo Kigamboni. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwa namna ya kipekee tunakwenda kufanya kubwa kuliko ya ushindi, kubwa kuliko ya kishindo, kubwa kuliko ya kihistoria ya kwenda kujenga uwanja mwingine wa milki yetu ambao sisi wenyewe wananchi ndio tutauwezesha. Baada ya kuyasema hayo, napenda pia kama kuna yoyote aliyekwazika kwa namna ambayo ile official statement ya jana ilishatoka ku clarify ile situation ambayo imetokea, lakini kibinadamu watu huhemkwa, lakini wapo wengine ambao walipata pia kuwa na mavazi ya timu nyingine hawakuletewa tabu. Kwa hiyo tunawaambia wapenzi, wanachama na mashabiki wa Young Africans, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa amani, furaha na upendo, kwa sababu daima mbele nyuma mwiko. Asanteni sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.